Haleluya. Kichwa chetu cha ujumbe kwa urahisi naweza kusema kwamba ng'ang'ania upako wako uko njiani, au upako wako unakaribia kudondoka, unakaribia kushuka. Your mantle is about to fall. Hapa tunaona simulizi ya mtu anaitwa Eliya na Elisha. Elisha alikuwa msaidizi wa Eliya. Sasa neno la Mungu linatuambia katika maandiko ambayo tumesoma ni kwamba wakati ulikaribia wa Eliya kuchukuliwa na Bwana mbinguni, na Eliya akajua ya kwamba niko katika safari ambayo ninaenda sitarudi. Akaanza hiyo safari, na tunaona katika ile safari kama ilivyokuwa kawaida ya msaidizi wake, alikuwa anapenda kuona bwana wake yuko wapi na anaenda wapi. Sasa Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, Bwana ameniambia kwenda Betheli. Elisha akamwambia, kama Bwana aishivyo sitakuacha. Kama ni safari ya kwenda Betheli nitaenda na wewe. Wakaendelea mbele. Alipofika Betheli akamwambia Elisha, kaa hapa, Bwana ameniambia kwenda Yeriko. Kama Bwana aishivyo na wewe uishivyo, kiongozi wangu, sitakuacha. Wakafika Yeriko. Alipofika Yeriko, Eliya tena akamwambia Elisha, Elisha, kaa hapa, Bwana ameniambia kwenda Yordan. Nilikuwa naenda, aliniambia kwenda Betheli, umeng'ang'ania. Nimekwenda kwenda Yeriko, umeng'ang'ania. Sasa ameniambia kwenda Yordani. Elisha akamwambia, kama Bwana aishivyo sitakuacha. Lakini kama hiyo haitoshi kwa Elisha, tunaona katika mstari wa tatu. Katika mstari wa tatu tunaona wana wa manabii wakamwambia Elisha, Elisha pale Betheli, unafahamu kwamba bwana wako atatwaliwa leo? Akamwambia, ndio najua, nyamazeni. Alikuwa hajui itatokeaje kwamba huyu ataondokaje, eh? Atadondoka njiani au itakuwaje? Alikuwa haelewi. Tunaona mstari wa 5, safari inaendelea. Walipofika pale Yeriko, wana wa manabii wengine wakamwambia Elisha, unajua kwamba bwana wako leo atatwaliwa? Jibu lake lilikuwa ndiyo, najua, nyamazeni. Wana wa nabii walikuwepo katika Agano la Kale. Kulikuwa na shule za wana wa nabii ambao walikuwa wanafundishwa kutabiri, kukaa karibu na Bwana. Wanafundishwa kukaa karibu na Bwana, kuweka harboring ya Roho Mtakatifu, kuweka mazingira ya Roho Mtakatifu, kukaa karibu naye kiasi cha kwamba uweze kusikia na kuanza kutabiri. Kwa hiyo walikuwa na usikivu wa pekee sana katika kumsikia Bwana. Kwa hiyo walikuwa katika kiwango cha juu cha uhakika wa taarifa, kwa sababu ya jinsi ambavyo wana wa manabii walikuwa wanafundishwa na manabii kwa maneno ya Mungu na jinsi ya kujitunza na jinsi ya kujikana. Karibu na Jordan akutana tena na wana wa nabii wengine wako 50. Angalia, huyu mbona anafuatana na bwana wake? Hana taarifa kwamba huyu jamaa anatwaliwa. Hana taarifa. Baadaye walipofika kwenye mto Jordan, Eliya akachukua koti lake akapiga maji, maji yakagawanyika, wakapita kwenye nchi kavu, wakaendelea na safari. Sasa hapo Eliya bado hajajua hivi huyu ananifatafata shida nini? Mbona ananifatafata? Nimekwambia baki utaki, baki utaki. Nimekwambia Betheli ubaki utaki. Nimekwambia Yeriko baki utaki. Nimekwambia naenda Jordan utaki. Sasa tumeshavuka Jordan. Unafatafata nini? Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa. Sasa ndio siri ikafichuka hapo. Haleluya. Fatafata yake ilikuwa kwa ajili ya nini? Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe double, the mantle upon you, let it come double on me. Uwezo ulio juu yako uwe mara mbili juu yangu. Upako yule roho anayoleta nguvu ndani mwako aje mara kwangu mara mbili. Eliya akashtuka, hilo jambo gumu tafadhali. Hilo sina jibu. Sina jibu. Anasema, umeomba neno gani? Lakini ukiniona ninapoondolewa kwako, Utalipata. Usiponiona. Sasa ukishaambiwa hivyo, unafunga macho? Unafungaje macho? Aliombea macho yake kabisa, kwa jina la Bwana, enyi macho msifunge, mtakaa hivyo hivyo. Kwa sababu hapa na njaa, nataka nimuone Bwana wangu anapotoweka. Nataka kuna kitu la hapa nataka nione. Umeambiwa ukiniona. Ulikuwa unatafuta kitu fulani very precious, alafu ukapewa condition, ukiniona ninaondoka kwako, utakuwa umepata. Kumbuka kwamba amevuka vikwazo vingapi? Amevuka kikwazo cha kuzuiwa abaki Betheli, akakivuka. Kikwazo cha Jericho akakivuka. Kikwazo cha Jordan na chenyewe akakivuka. Wameshavuka mto sasa. Sasa hakuna safari nyingine. Sehemu iliyobaki sasa ni Bwana anaingilia kati. Hivi huyu jamaa anafatafata nini hapa? Ha? Neno la Mungu linasema ikawa walipokuwa wakiendelea na wakiongea, wakipiga story hao wawili, ghafla pakatokea gari la moto. Wow. Na Elisha aliliona. Hii ilikuwa muujiza namba wa kwanza. Gari la moto na farasi wa moto. Wanaoendesha hilo gari ni gari lenyewe ni la moto na farasi wana moto. Alafu lilipopita akajikuta tu yeye ametengwa, Elia amechukuliwa huyo, na akamwona ni kweli anaondoka na lile gari. Macho yake yalikuwa wide open. Alipoona anaondoka, baadaye akapotea kwenye mawingu. Alikuwa na hofu na alikuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu condition aliyopewa amefaulu. Haleluya. Nimeona akiondolewa, na niliahidiwa kwamba nikiona nimepokea. Kwa hiyo kwa imani nimepokea, nimemwona Bwana wangu. Akapiga kelele, haleluya. Akashika mavazi yake mwenyewe akayalalua vipande viwili. Na lile vazi lililodondoka akalifanyaje? Akaliokota, dead mantle, akaliokota. Elia akatoweka akiwa na lile vazi. Aliona kazi ya lile vazi walipokuwa wanavuka mto Jordan. Maji mto Jordan ulipigwa ukagawanyika. Na alipofika pale akasema, yuko wapi yule Mungu wa Elia bwana wangu? Wa! Yule Mungu wa bwana wangu Elia yuko wapi? Akalipiga pale, maji yakagawanyika. Ah, shapata hapa. Haleluya. Double anointing tayari nimeshapata, upako tayari nimeshapata, baraka kiu niliyokuwa nayo tayari nimekwisha kupata. Haleluya. Lakini alivumilia kuvuka vile vikwazo. Kitu cha msingi hapo ambacho tunatakiwa tujifunze ni kwamba kung'ang'ania ile njaa ulionayo, ng'ang'ania ile passion ulionayo kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kitu kutoka kwa Bwana, ng'ang'ania. Sina hakika utavuka vikwazo vingapi. Unaweza vikaa chini ya vitatu au zaidi ya vitatu. Lakini cha msingi, so long as alimradi bado hujapokea, endelea kung'ang'ania. Ng'ang'ania. Baraka yako imekwisha kuachiliwa, lakini inatakiwa sasa uipokee kwa maombi, kwa kung'ang'ania katika maombi kutoka kwenye kiti cha Bwana cha enzi. Baraka imeshashushwa, lakini tunaipokeaje? Katika maombi. Unamkumbuka Naomi katika kitabu cha Ruth? Nani? Ruth alikuwa sio Mwisraeli. Naomi alikuwa Mwisraeli. Alienda kwa Wamoabu kule, maisha yake yakawa mabaya, yakaharibika, akafiwa na mume, akafiwa na watoto. Sasa akaamua kurudi kwenye nchi yake baada ya kusikia nchini kwake kumepatikana nini? Baraka. Bwana ameikumbuka nchi yake, baraka ya chakula na watu wametulia. Sasa akaamua kurudi. Anaamua kurudi na wakwe zake, mabinti waliokuwa wameolewa na watoto wake, watoto wake wote wamekufa. Mabinti waliokuwa wameolewa na watoto wake wakaamua kumfuata. Baadaye akamwambia, hivi mnamfuatafuata nyinyi nini? Shida yenu ni nini? Si mliolewa na wanangu wamekufa. Sasa mimi nitawapa waume kutoka wapi? Hebu mrudi mkapate waume huko kwenu. Hard words. Oprah akafanyaje? Akarudi.
Na akapoteza kila kitu. Hatukusikia habari zake tena. Lakini Ruth akang'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe king'ang'anizi kwa mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu yanahitaji watu wenye nguvu walio tayari kung'ang'ania. Uwe na hakika kwamba majibu yako yanapatikana kwa Bwana na ni kwa Bwana pekee. Kama una doubts, hapo ni shida yako. Lakini kama unajua baraka yako, majibu yako yanatoka kwa Bwana, ng'ang'ania. Na Ruth aling'ang'ania. Mwenzake aliporudi, Naomi akamwambia, mwenzako si amerudi, sasa wewe unafatafata nini? Ruth akamwambia, naomba usihangaike kwa habari ya kunirudisha, usihangaike. Kwa sababu mahali utalala nitalala, mahali utaishi nitaishi, ndugu zako watakuwa ndugu zangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakufa na mimi nitakufa huko huko. Ready to die, nothing should separate us. Naomi akafunga mdomo kuanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Alifunga mdomo, hakumsemesha tena. Akasema hii sio ya kawaida hii. Hii sio ya kawaida. Huyu mtoto ana ufunuo wa ndani kwamba kwetu hakuna Mungu, lakini huyu mama ana Mungu na kule kwao namtaka huyo Mungu wao. Nitakwenda na huyu kwa sababu ndani yake kuna baraka. Nitakaaje huku kwenye masanamu, kwenye miungu ya ovyo ovyo isiyo na maana? Huyu mama ana baraka. Ndiyo mambo magumu yamempata, lakini ile baraka iliyo ndani mwake ninaitaka, nitamng'ang'ania. Akamng'ang'ania mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ung'ang'anizi wa Ruthi, ukisoma genealogy, ukisoma uzao wa Yesu utalikuta jina lake. Haleluya. Utakuta jina lake limeandikwa king'ang'anizi. Lazima tuwe wang'ang'anizi kwenye mambo ya Mungu. Tuna kiu na Mungu, lazima tumng'ang'anie Mungu. Mungu afanye mambo mapya. We are hungry for the revival. We must be hungry enough to persist in prayer. Lazima tumwambie Bwana, tumechoka na huu ukavu, nimechoka na huu ukavu, nataka kuenda kiwango kingine. Tupeleke viwango vingine. Nataka kuona viwango vingine. Elisha akamng'ang'ania Elia. Alipoona lile magari ya moto, vazi lilipoanguka, sasa naweza kufunga macho na kufungua. Akamshangilia Bwana, akapiga maji ya Kanani. Na ukisoma katika miujiza ambayo Elisha alifanya iliyowekwa katika kumbukumbu, ni mara mbili ya miujiza iliyoandikwa aliyofanya Elia. Miujiza aliyofanya Elisha iliyoandikwa kwenye Biblia na miujiza aliyofanya Elia iliyoandikwa kwenye Biblia, ya Elisha ni mara mbili. Na muujiza wa mwisho ni mifupa yake iliyokuwa alipokuwa mahali alipokuwa amezikwa. Watu walikuwa wanaenda kumzika mtu, wakaja Washami wakaona, wakasikia sauti za Washami wanakuja kuwapiga, wakatupa maiti. Maiti ikadondokea kwenye kaburi la Elisha, maiti ikafufuka. Kugusa tu mifupa ya Elisha. Amekufa lakini bado mifupa yake ina nini? Ni viwango vingine. Haleluya. Bwana anaweza akatenda viwango vingine juu yako. Haleluya. Upako uliokuwa juu yake ilikuwa viwango vingine, mpaka mifupa yake ilikuwa inaendelea kutenda miujiza, kwa sababu aliomba mara mbili. Bwana anataka kuachilia, anataka kuachilia upako juu yako, anataka kuachilia uwezo wa Bwana juu ya kanisa, kwa ajili ya kuleta uamsho, kwa ajili ya kuleta kutupeleka hatua nyingine, kwa ajili ya kukupeleka hatua nyingine. Lakini anataka, anaangalia uko moyo wa kung'ang'ania. Usiseme Bwana asikie. Ng'ang'ania. Uwe king'ang'anizi. Usikate tamaa. Mang'ang'anizi huwa wakati tamaa. Mwangalie Bartimayo. Alisikia sauti Yesu anapita, akauliza, nasikia sauti za watu. Ni nini hicho? Ni Yesu anapita. Ni Yesu anapita. Upande gani?
Upande wa kushoto. Akaelekea hapo, akaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mara ya kwanza kimya, Yesu mwana wa Daudi. Wanafunzi wakasikia, hebu mwambieni anyamaze huyo, Bwana ana mambo mengi, mwambie anyamaze huyo. Kwanza huyu, kwanza najisi huyo, asisogee, asisogee huyo. Mabouncer walikuwepo kibao, wanaweka tu watu pembeni. Huyu anapiga kelele, mwekeni pembeni. Kadri wanavyozidi kumweka pembeni, aliendelea kufanya nini? Aliendelea kupiga kelele. Kadri aliendelea kupiga kelele Bartimayo, akafika kelele yake ikazidi kelele za umati. Na ilipozidi kelele za umati ikamfikia Yesu. Ilipofika kwa Yesu, Yesu akasema, mwiteni. Bwana Yesu asifiwe. Wale wale waliokuwa wanamweka pembeni wakageuka, wakawa maasha wa kumpeleka kule aliko Bwana. Haleluya. Wale wanaokupinga watageuka wakuandalie sherehe. Wale wanaosimama kinyume na wewe, Bwana atashuka, ataingilia kati, atawafanya wawe waandaaji wa sherehe ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Ng'ang'ania, songa mbele, usikate tamaa, usikubali kwamba shetani anazuia mambo yako na wewe unakata tamaa. No way. Mwambie shetani, huwezi kunizuia. Devil, you cannot stop me. You cannot block me. Huwezi kunizuia. Huwezi kuzuia baraka yangu. Unasimama, unapambana mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwenye Ufunuo kwamba yeye ashindaye atafanya nini? Atayarithi haya. Yeye afanyaje? Ashindaye. Unashindaje bila kupigana? Anayeshinda anapigana. Bwana asifiwe. Ushindi unakuja kwa kupigana. Kwa hiyo ndio maana Paulo anatuambia katika waraka wa pili wa Korinto sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tuko vitani, tuko kwenye mapambano. Na katika mapambano lazima ushinde. Ndio maana yeye ashindaye atayarithi haya. Haleluya. Lazima tukae tukijua kwamba tuko kwenye vita, tuko kwenye mapambano. Usikae kilegelege, it is war. Kwenye vita ukilala adui anakudhuru. Lazima ukae kimapambano. Na Bwana ametupa silaha zenye uwezo katika Mungu. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Tumia silaha tulizopewa ambazo zinaweza hata kuangusha ngome. Katika vita ukiangusha ngome, ushindi tayari. Kwa sababu penye ngome ndio mahali ambapo ni control center ya adui. Sasa hapo ndio Bwana anatuambia kwamba silaha za vita vyetu zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo tukishaangusha ngome tumeshateka. Haleluya. Anasalenda, haleluya. Akisalenda na baraka zako zinashuka na vikwazo vyote vinaondoka. Haleluya. Lazima ukang'ang'anie. Elisha akang'ang'ania, akavuka kikwazo cha kwanza pale Betheli, akavuka kikwazo cha pili pale Jeriko, akavuka kikwazo cha pili pale Jordan. Akaenda ng'ambo ya Jordan, akauona utukufu wa Bwana. Haleluya. Akauona utukufu wa Bwana. Bwana ameandaa utukufu mbele yako katika jina la Yesu. Naomba tusimame.